Bosi, mchongo wako kuanzia hapo huwezi kuendelea tena. Huyu ni mwanamke ninayempenda katika maisha yangu, na ndoto wangu aje awe mke wangu. Kama ni pesa zako takurudishia.
Chuga, tushafanya kazi nyingi mimi na wewe, lakini hujawahi kuniangusha. Hivyo sasa natumaini huu mchongo utaenda kama ulivyopangwa.
Blaki, naomba ufungue mlango. Skola aende.
Oa, naona nisaliti? Ah. Kumbe wote mko lengo moja, si ndio hivyo? Chuga, kwa hili jambo hili sitokusamehe.
Skola, unaweza kuondoka.
Oh na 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 na. Oh no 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 no.
Waondoka. Ondoka bwana.
Mm-hmm. No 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 no. No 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 no. Yeah. Nenda kamwambie kwenye akili yangu uko peke yake. Nenda kamwambie moto wa mapenzi ushafika kwake. Anivumilie, sitaweza kubashiri maumivu.
Skola!
Anivumilie, kupenda ni yeye si sababu.
Skola, naomba samahani
Bila samahani.
kwa yote aliyotokea uliona pale ndani yanaendelea.
Je, hata wewe unafanya ujinga?
Sikupenda itokee vitu kama vile. Ile ni oda tumeletewa na boss kanipa oda, kabidi nitekeleze. Na sikuelewa kwamba yule mwanamke angekuwa ni wewe. Na yote hiyo information nimeamua kuharibu kwa sababu yako. Nakupenda sana Skola. Wifi yako ndo alifanya yote yale ili kutimiza haja yake usiolewe na kakake. Na sikuwa nafahamu. Nilikuja kufahamu baada ya kukuona pale. Nilijua ni mtu mwingine tofauti na wewe. Naomba nisamehe kwa yote. Ila bado mwangu nakupenda sana. Nahitaji kuwa na wewe. Wewe ni mwanamke pekee katika maisha yangu.
Kumbe una akili eh?
Skola.
Nenda kamwambie kwenye akili yangu uko peke yake. Nenda kamwambie moto wa mapenzi ushafika kwake. Anivumilie, sitaweza kubashiri maumivu. Anivumilie, kupenda ni yeye si sababu. Natamani
Nakusikiliza mwanangu.
Mua, mimi nina kipengele.
Una kipengele gani?
Mamangu anaumwa kule kijijini, na kama unavyojua hizi siku mbili sikuweza kuingia kwenye mishe. Nilikuwa naomba 30,000 tu niweze kumtumia mamangu apate matibabu.
Chuga, kwenye swala la hela sio shida sana kwangu, lakini pia nakujua inapofikia swala la hela, hasa kwenye kipengele cha kulipa, huwa unasumbua sana mwanangu,
Kumbe Shadi ya katili kiasi hiki anaweza hata kuniua. Alafu anajikuta Mr. Machale. Asa ananikuta hapa pasitoki. Ama zangu ama zake leo tunagawana majengo.
Bwana jamani, hivi mbona hivyo? Mko wapi? Nimekuja sijaona. Tunaenda dukani hivi.
Ah, Skola. Pepe.
Poa, mambo.
Safi mzima.
Mimi mzima.
Mbona umekuja bila taarifa?
na mpaka sasa unakumbuka mwenyewe Nilikuazima 20,000. Lakini pia kila siku ni mizunguko tu. Ina maana kwamba nikikupa hii 30,000 jumla inakuwa ni 50,000. Hii hela nitakupa kwa sababu tu ya mama yako anaumwa kule kijijini. Lakini tofauti na hivyo kingekulamba mwanangu. Naomba nikukumbushe kitu. Hii 30,000 nikikupa inakuwa ni 50,000. Lakini naomba ujitahidi kitu kimoja. Ndani ya mwezi huu huo umenirudishia pesa yangu yote. Sijui kama umenipata mwanangu.
Mimi nimekuelewa na kuahidi nitakurudishia pesa zako.
Jitahidi sana.
Nashukuru sana.
Kwa sababu hata hiyo hela nimeitoa ipo kwenye mizunguko zangu.
Hivyo Chuga, mimi unanichukuliaje?
Baby, nakuchukuliaje vipi sasa?
Nakupigia simu upokei. Nakutumia meseji hujibu. Unanichukuliaje?
Na nilikuwa nimewamisi tu, nilikuwa nije niwatembelee.
Hata simu.
Nimeshazoea hapa kama nyumbani, ndio maana nikaja tu nikajua nitawakuta.
Tulikuwa tumetoka na wifi yako. Tumeenda dukani hapo kutafuta vitafunwa kwa sababu ya chai.
Sawa.
Shadia.
Beka.
Twende ndani upashe moto tupate hata chai.
Sasa.
Sawa.
Baby, hivyo wanadhani kwamba ningeweza kupokea vipi sasa simu yako, kwa sababu hicho kipindi unanipigia simu sikuweza kuipata hiyo hela.
Oh, nimekuja sasa kuchukua hiyo hela. Mimi nataka hela tu.
Sawa, ila kuna hela kidogo nimebahatisha hapa mpenzi wangu.
Ah, samahani shemeji. Nimekuja bila taarifa. Ila usijali. Baby, asante.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Bye. I love you.
Shadia, jaribu kuchukua jiko hapo ili upike chai au tupate nini? Tupate chai. Si unajua tena? Haya poa. Shadia.
Beka.
Nafurahi sana kuona mkiwa hivi. Ni ndoto ambayo nilikuwa nikitarajia sana kwa muda mrefu. Hani,
Be.
nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani jinsi mnavyopendana hivi, natamani upendo huu uendelee hivi hivi. Sasa utachukua nyanya pale. Si umesema peka na kachumbari?
Tunakatakata kachumbari.
Chukua nyanya na kitunguu ili muweze kumix vitu vizuri. Halo.
Bosi, Chuga ameniagiza pesa nikurudishie.
Kwa hiyo kwa hili kajua kamaliza kukuagiza pesa, najua kamaliza, unaweza ukaenda.
Bosi, nisamehe. Chuga amenishawishi. Isitoshe nina familia, naomba nirudi kundini.
George. Ah. Sasa hivi. Amna, msiniache. Nisubirini bwana. Ah, poa. Ish. Baby. Samahani. Nimepata simu ya dharura. Kwa hiyo naombeni mtapopika chai yenu hiyo msimalize yote. Sawa Shadi?
Hamna shida kaka.
Sasa sikawi kurudi. Baby. Bye.
Haya, bye.
Haya.
Wewe. Hivi wewe kachawi wewe ulionishinda usiku. Wewe kunitia mimi wanaume wanibake? Afu nataka na video uzipeleke wapi? Siku tunapiga mtungo, usingeniangalia vizuri.
Bwana.
Afu siwe kibishi mpumbavu, nitakuja nikuue. Hivi unanijua vizuri wewe? Kahaba mkubwa wewe, una taibu.
Nyie nao kama watoto.
Yaani nakwambia wewe si mkorofi. Yaani wewe una matani.
Nyie nao kama watoto. Hapa nimesahau daftari langu la madeni. Kwa hiyo ngoja nichukue, niwahi kurudi chapo.
Mr. Black mwenzio alitamba sana, aliongea sana na kuonea huruma kijana mdogo. Unachagua njia yenye miba. Umeona hiyo bahasha?
Daftari langu la madeni. Ah, ili hapa. Sasa jamani. Haya baadaye.
Sawa. Kaka, na mimi natoka.
Unatoka? Shadia. Kaa na wifi yako hapa, mpike chai, mnywe pamoja. Sasa unafikiri yeye peke yake anywe chai itachukua kweli Shadia?
Kweli wifi bana, tubaki tupike angalau chai. Sasa miogo hiyo mimi nitakula mwenyewe.
Kaka bana, mimi na safari zangu. Nataka tu nitoke ni hapa. Hata kwani sana baki hata mwenyewe.
Shadia, kumbuka huyu yupo kwa sababu yetu mimi na wewe. Sio peke yangu tu. Huyu ni wifi yako. Sasa unapomwacha mwenyewe peke yake hapa inakuwa sio picha nzuri.
Kaka bana, wewe mimi ngoja na safari zangu bana. Wewe baki hapa.
Baby,
Abe.
achana naye. Namjua. Akishapanda kichwani, waga asikii jabali wala mkuu. Wewe fanya hivi. Pika hiyo chai, mimi sikawii. Nitakuja kula. Sawa mama?
Nitakaa mpweke bana, bora hata mngekuwepo wote, hata wifi kidogo angekuwepo ningepika.
Sasa mimi sikawii, narudi sasa hivi chapo tu mapema.
Wewe unavyokuwa unarudi utaniambia basi nitakuja kukupikia, lakini hapa kukaa sasa hivi mwenyewe hapana.
Okay basi tu.
Umeona? Information nzima ipo kwenye hiyo bahasha. Nilikuwa na ukubali sana. Ulikuja hii kuniangusha. Hivyo sasa Chuga anajiona yuko hai, lakini muda sio mrefu tunaenda kumzika.
Ukizingua raundi hii na wewe naenda kukuzika. Umenielewa? Unaweza ukaenda.
Sawa bosi.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, yeah, oh, yeah.
Yeah. Ay, ay, ay. Ila moyo kichaka, nalia, nalia mimi, naumia, naumia yani, ah, nalia, nalia mimi, oh, naumia, naumia yani, moyo kichaka.
Hebu ngoja. Shadia, nini shida?
Hamna shida Steve. Ni mapenzi yananichanganya. Steve, mimi nakupenda. Leo niende nikalale kwako basi. Pige vitatu vya chapu. Labda akili yangu itakaa sawa.
Shadia, mimi nakujua vizuri. Wewe kuna kitu kinakusumbua. Hebu niambie ukweli. Kitu gani kinakusumbua?
Nimezama, nimezama kwenye penzi la mahaba. Nimezama, nimezama kwenye penzi la mahaba.
Niambie.
Ah, Muha. Nimefurahi sana leo. Kweli kabisa.
Eti eh? Ah, si unajua tena sisi watu ambao tunatoka hasa kanda ya Ziwa, huwa tukitaka kuingia kwenye mechi huwa tunapiga kwanza nguna aka dona. Tukishaingia baba mama mtu huwa ni machachari.
Wow. Basi umefanya kazi nzuri, nimefurahi sana. Yaani kweli Muha. Yaani mimi na muda mrefu nilikuwa nasikia ili swala kwamba wanawake wanaongea, mimi mume wangu ananifikisha kileleni, mimi sijui na bwana wangu ananifanya hivi. Nilikuwa nasikia tu kama story. Lakini leo nimejionea mwenyewe yani. Haya. Sasa umenipeleka sehemu ambayo sijawahi kufika yani kabisa. Yaani nimefurahi kweli.
Steve, nimetoa pesa nyingi sana. Kuna kijana nimempa kazi, hajatekeleza hata kidogo hiyo kazi. Na sura yangu nitaificha wapi huko mtaani? Yaani ukiangalia hela ni nyingi nilizopoteza.
Huyo kijana umempa kazi gani?
Hamna Steve. Haina haja kuhoji, mimi nitalimaliza tu mwenyewe hilo swala. Sawa.
Tu siku hizi ananificha vitu.
Nisha kwamba mimi nitalimaliza Steve, acha kunihoji kiasi hicho basi.
Mimi nipe sigara yangu kwanza.
Usivute sasa. Ni hatari kwa afya yako.
Okay, basi sirudi. Kwa mpika kwa mahombe hapo chapo.
Sawa, tuondoke.
Poa.
Ulikuwa bado hujafika? Basi sawa, mimi nikutoe tu hofu kuhusiana na kitu ambacho leo nimekupatia. Siku zinavyosonga mbele utapata vingi zaidi ya hiki ambacho nimekupa leo.
Wow, nitafurahi sana. Yaani mwana kwa hii kweli kabisa. Yaani na vile ambavyo nilikuwa nakusumbua kuhusu ile deni lako. Yaani kuanzia leo pitia. Yaani pitia, nitakupea hela yako kila siku ukipita. Kabisa. Alafu nitakufurahisha.
Lakini usiniloche.
Hamna bwana.
Mimi nakuwa napoteza muda wangu hapa. Alafu dakika za mwisho kamtaji kawe kameisha.
Wala usijali. Yaani mimi nitahakikisha kwamba unafurahi kama ulivyonifurahisha leo. Msikie?
Nikutoe tu hofu kuhusiana na mwanamke hutoweza kumkuta. Kwanza mimi vitoto vya 2000. Nianze kutoka na vitoto vya 2000. Isitoshe vile vina UTI, vimachachari. Sasa nikuache wewe mama wa 2000. Huko nakoenda nenda kutafuta nini? Na nakifuata kipi ambacho nimekosa kwako?
Yaani kwa na mtu kama mimi ambaye anajielewa. Nisikia niahidi. Yaani niahidi kabisa. Niahidi. Niahidi mpenzi wangu.
Nipo na wewe mpaka kufa.
Wow.
Mama 2000 huyo.
Asante, nimefurahi.
Usiwaze. Kama nilivyokuambia vitu vingi sana. Naomba tu nikuahidi kitu kimoja. Hutokukaa kute mwanamke humu ndani.
Nani?
Chuga
Chuga ndo nani?
ni mtu ambaye naishi naye humu ndani. Kumbe ni jirani tu. Alikuja kuomba kiberiti.
Ah. Yesu, nikajua ni nani, yani sasa nimeogopa.
Lakini pia ningependezwa uondoke sasa hivi. Si unajua tena wewe ni mke wa mtu. Alafu majirani wa hapa ni wanoko. Wasije wakaanza kusambaza taarifa kwamba Mama J bwana kaingia kwa Muha. Si unajua tena hapa mjini. Kwa nilikuwa nakuomba tu uweze kuondoka, tutawasiliana. Sawa mama 2000? Sawa. Mama 2000 huyo. Mwah.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe.
Wewe nini hiki? Hii si sumu hii? Nitakujiua. Si. Kwa nini umeamua kuchukua maamuzi ya kipumbavu kama haya? Kwa nini lakini?
Unajua nini rafiki yangu? Haya maisha nayoyaishi ni magumu sana. Maisha gani ya mimi na dawa dawa na mimi? Mimi nachoka. Rafiki yangu, mimi nachoka.
Wewe acha ujinga. Kwa nini wa kwanza kuugua ugonjwa kama huu? Wangapi mtaani hapa wana ugonjwa tangu na miaka mingi wanaishi? Unajua unachukua maamuzi ya kipumbavu kama anataka kujiua. Na ni wangapi wanatamani kuishi kama wewe hapo? Lakini leo tumewazika. Kwani ugonjwa gani unao wa ajabu sana wewe unataka kujiua? Unataka kumwona mzee nani yule pale chini umfahamu yule? Ana miaka mingi na
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, yeah.